Bwana, karibu sana kwenye Sport Zone na hii ni MTV Tanzania, sehemu pekee ambapo habari mbalimbali za kimichezo zinakuwa zinakufikia kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Bwana, zile shamra shamra kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Ahly na Yanga zinaendelea hivi sasa. Leo hii kulikuwa kule Coco Beach, Ali Kamwe pamoja na wanahabari wakizindua tawi la Coco Beach kule na vitu kama hivyo. Yes, mambo ni mengi, lakini kabla ya hapo alionekana kwenye studio za Azam akifanya interview, lakini akiwa amevalia msuli wake pamoja na jezi pamoja na open shoes na kuingia kwenye kipindi huku akicheza mziki kidogo wenye mahazi ya Kiarabu. Imekuwa ni nzuri sana. Ukimtizama kwenye hii video utaweza kumuona namna ambavyo anajaribu kudance. Hii ni hamasa na hivi ndicho ambacho wamekubaliana wananchi kuvaa siku ya mechi. Mwananchi ama mwanayanga yoyote atahakikisha anavaa msuli pamoja na jezi yake juu na kisha kwenda uwanjani pale Benjamin Mkapa kutizama mechi kati ya Yanga na Al Ahly. Yes, ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi, ni siku ambayo watu wengi wanasubiri kuona nini ambacho Dar es Salaam Young Africans atakwenda kukifanya mbele ya mabingwa mara nyingi zaidi katika historia ya michuano ya CAF. Nazungumzia National Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Yes, Yanga anajinasibu, anahitaji kuchukua pointi tatu zote. Kumbuke tu mechi yake dhidi ya CR Belouizdad kule Algeria, kwenye mji wa Algiers alipoteza kwa mabao 3-0. Anakutana na bingwa, anakutana na timu nzito, timu kubwa ya Al Ahly siku ya Jumamosi Disemba 2. Wanafikiri nini ambacho kinakwenda kufanyika? Wanafikiri ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea? Bila shaka ni makubwa zaidi ambayo yatakwenda kufanyika ama yatakwenda kutokea. Cha msingi tusubiri siku ya Jumamosi tutakwenda kuona nini ambacho wamejipanga kwenda kukifanya ndani ya uwanja na hata nje ya uwanja pia. Mashabiki wanahimizwa kwa ajili ya kwenda kushangilia na kutia hamasa zaidi kwa wachezaji wao siku hiyo. Bwana, karibu sana. Yes, na kabla sijamaliza nikupe taarifa njema zaidi kutoka Maswishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama zikiwemo CCTV camera, na kuletea ofa kwenye kipindi hichi ama msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kukufungia cameras, yani CCTV cameras nyumbani kwako, eneo la biashara, pamoja na sehemu yoyote ile ambayo unahitaji wewe iwe na ulinzi zaidi kupitia mifumo hii. Lakini mifumo yao pia imeboreshwa zaidi kwa sababu